Mimi nadhani wote waliofanya kazi wakati mimi nimefungiwa, iwe kwenye wiki ya Mwananchi, iwe kwenye kazi ya hamasa, iwe kwenye kazi ya habari, wote they did fantastic job. Wote wote lazima tuwapongeze, na ningetamani tufungue page nyingine ya kuongeza nguvu zaidi. Kibinadamu, hata kama utasema unajua nilikuwa naona kuna gepu fulani, sio sawa, sio sawa. Hakuna kitu special ambacho mwanadamu unaweza kukifanya mwingine akashindwa kukifanya. Mtatofautiana level, yani level. Huwa nawaambia watu wa Manara TV, yani wewe kama cameraman mzuri sana, unarekodi vizuri sana, au wewe ni mtangazaji mzuri sana, basi usidhani wewe ukiwa haupo taasisi itakufa. Yani au wewe mhasibu hodari, unazijua hesabu mpaka ukiondoka atakuja mwingine. Kwa hiyo wakati sipo, mimi naona ilifanyika kazi nzuri sana, pengine kuliko hata wakati nipo. Labda ni njia na yale mazoea. Unajua Watanzania wana kitu mazoea, washazoea kusikia panchi zile za Haji Manara, washazoea kuna swaga ambazo mimi ninazo ambazo labda wengine hawajabahatika, lakini sio kama amefanya kazi ndogo, amefanya kazi kubwa sana. Mimi nina swaga zangu za peke yangu, lakini waliokuwepo wamefanya kazi nzuri, tuwapongeze na tutashirikiana kuhakikisha kwamba hizo swaga, hizo mbwembwe, hizo hamasa za Kimasai na za Kihutu zinaendelea kwa kasi. Kwa kasi. Muhimu tuseme, yaani kuna mambo sawa tuvumiliane, lakini kuna wakati nakumbuka mzee Kikwete alisema Yanga iko kimya, Yanga iko kimya. Na ule mwaka ule aliosema, nadhani mwaka ule ule unaofuata msimu ule mimi nikajiunga na Yanga. Kwa hiyo nikawa najua hamu ya wanayanga ni nini. Hamu ya wanayanga ni kusema, kwa sababu haiwezekani mfano tuna mtu yani wanatubu, sababu utani wa Tanzania una raha nyingi, hamjui tu, wakati mwingine baadhi yenu wanaufanya kama vile ni vita, lakini unaleta amani katika nchi, unaleta utulivu katika nchi. Leo watu wanataka kuzungumzia udugu umara, kacholile kachola, ndio raha yenyewe, ndio football hizo. Hizo swaga. Wao wanasema hivi, nyie semeni hiki. Sisi tukisema hivi wao wajibu hivi. Ina raha, inaleta harmony kwenye nchi. Watu baada ya kuhangaika na mambo, ndio maana vijana wa Tanzania hapa mwambie bwana twende tukaandamane leo. Alafu faida gani? Wanacheza namba ngapi? Kuna swali linauliza wanacheza namba ngapi? Namba inayochezeka, unaona hamasa iliyopo ya mpira, utalinganisha na nchi gani Afrika Mashariki na Kati? Kuna kazi imefanywa na kundi la wasemaji. Na mimi kama legend katika eneo hilo nawapongeza wote wa Simba, wa Yanga. Tunataniana, tunacharurana, lakini mwisho wa siku tunafanya kazi ya mpira. Kwa hiyo mimi nikuombe, hawa wote wamefanya kazi nzuri, pengine kunizidi hata mimi. Labda mimi tu na vitu vyangu exception. Sijapatapo kumchukia binadamu. Yaani mimi ndio ninayetukanwa na baadhi ya wachambuzi na waandishi, alafu mimi ndio naonekana mimi ndio nina chuki. Yaani mimi najua kuna kikundi cha waandishi kikilala kikiamka, kuanzia kwenye redio zao, kwenye mitandao yao ni Haji, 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 hamwajui. Kwa hiyo mimi ndio nasema chuki, tena chuki ndio naumia tena. Tukanwa, mimi nimedhalilishwa, mimi nimekosolewa hata katika jambo la uovu. Nimefungiwa hapa. Kuna redio ilikuwa ikiamka asubuhi mpaka vipindi vya jioni inajadili adhabu ya Haji tu. Adhabu ya Haji tu. Wanatumia platform ya redio kubwa iliyosajiliwa, iliyoko kihalali kumzungumza Haji tu. Hawawezi kukaa mwezi bila Haji Manara. Hapo ndo nimefungiwa. Hapo ndo nimefungiwa, lakini watu wanajadili kweli kweli. Leo nimetumia nyingine asubuhi saa 12 wameamka na Haji. Sasa mimi nakaa kimya, na mimi nina chuki, sasa chuki yangu hapo nimefanya nini? Nimempiga mtu, nimemtukana mtu, nimefanya nini ndugu yangu? Manake chuki nitakiwa mimi ndio niseme sasa mimi ndio nafanyiwa, alafu bado nasema mimi nina chuki ya nini? Mimi nadhani ndugu zangu wanahabari, sio kwamba niliposema eti Tusameheane niliowakosea na walionikosea. Nafanya vile ndio gentleman, wise man. Wakati mwingine unaomba radhi hata mahali ambapo umekosewa. Huo ni ungwana tu, wala haina maana ya ujinga, wala haina maana kwamba wewe huna akili. Ni ungwana. Ili mambo yaende, kuna wakati unasema sore kwa mtu ambaye unajua kabisa huyu kanikosea, unasema sore, huna unachopungukiwa, you have nothing to lose. Kumwambia mtu sore haina maana kwamba mimi nina chuki. Sina. Tachukiana na nini? Mimi nina endorsement 17 brother, hamna Mtanzania yote mwenye endorsement kunzidi. Hauna nataka niseme baadaye muonekana na najisifu kweli nazo kweli. Sasa nikuchukie wewe Mswahili ndugu yangu, umekaa tu bila sababu yoyote nikakuchukia shekhe? Hapana, hapana, sina chuki na mtu yoyote yoyote katika mpira. Na mimi nafurahia wakati mwingine wanavyonipinga hawa, wananiongezea. Wanasema fa amma sabana almaa sabban, sababu ya kupata riziki wakati mwingine ni watu wakikupinga. Yale makampuni yanakuja, kwani wanamkosoa kosoa, kwani kafanya nini? Wanakuja aje, sikiza bwana, wewe tangaza betting hapa, wewe tangaza sijui ubwabwa, wewe tangaza njugu mawe. Wao ndo wanasababisha. Nitawachukia vipi? Tena waambie waendelee, waendelee, kwa sababu wananisaidia. Usidhani kwamba wananiumiza, wananisaidia. Nakosa nini? Mke mzuri ninaye, familia hii hapa. Wewe ukinipinga inanipunguzia nini? Kwa hiyo wala sina chuki, wala sina tatizo lolote. Na nyie FM mkinialika kwenye hamasa nitakuja. Sawa, nitakuja. Najua ya nyuma, lakini mimi nishasamehe, nitakuja. Nitakuja.
Tunakukaribisha sana.
Nitakuja. Kwa mkikaa asubuhi mnaweka mpaka vile vihinti. Kapoke bwana. Lakini nitakuja. Sina shida mimi, shasamehe kilillahi kutoka maoni mwangu. Shasamehe. Anakuja kiongozi pale, mnamhoji maswali ya kumprovoke wakati mwingine, afu nasema mimi nawachukia. Nawachukia nini ndugu zangu? Na wengine mizinga wanapiga, mbona mimi sisemi ningekuwa nawachukia ningekuwa wanavuta hapa. Same bwana brother, mimi siwachukii, nawapenda. Na nyinyi wote ndugu zangu, tutashirikiana pale tulipoishia. Kwa hiyo kaka, usijali.